Kevo, Kevi, Kevi, njoo basi. We Kevi.
Vipi kaka?
Amjo.
Yaani mpaka mbele sioni vizuri.
Kwa hiyo unataka kusema ulikuwa umelala?
Eh, nimepumzika.
Unapumzika, umechoshwa na nini labda?
Ah, blaza, kwa mtu asipumzike mshikaji wangu. Nimepumzika, nimechoka, mwili unaniuma, nimechoka, nimelala. Kwani umerudi saa ngapi?
Mimi nimerudi, mimi si nilikuwepo ndani hapa.
Ah, basi mimi nishasahau kama ulikuwepo kwa sababu mimi si nililala.
Ula.
Mm. Ah.
Mimi nilikuwepo, nimeamka, usinione nimependeza. Mimi kupendeza ni kawaida yangu. We siku zote unaondokaga tu, ila mimi kupendeza ni kawaida yangu. Mimi hapa hata ukiuliza majirani wenzio hawa wananijua mimi mtu wa kudrip.
Da, na umependeza, umedripu.
Yeah. Yeah. Mi classic man. Basi tu tumbo hili ndo limetoa kizibu hapa. Hii nataka
Kishikizo bwana, sio kizibo.
nipeleke kwa fundi. Unajua?
Kizibo kinakaa kwenye chupa, hapa inakaa kishikizo.
Nishaanza kunenepa. Sasa Kevi, ujue bwana we ni mtoto wa kiume.
Mm.
Kwani unakuwa unafanya mambo kama haya, unalala lala tu mpaka muda huu? Ujue mimi ni kaka yako.
Sasa kwani kulala dhambi?
Ah, ni dhambi.
Ah.
Kwa nini ulale mpaka muda huu wakati unajua kabisa kuna kaka yako, kuna blaza yako yupo kabisa hapa nyumbani, eh?
Vipi?
Blaza naye ana mahitaji ya msingi. Hemu angalia nyuma yako. Look what is this? Angalia kabisa. Hapa.
Kizibo.
Hapa. Umeona? What is this? Acha mambo ya ajabu ajabu bwana Kevi bwana. Mimi kaka yako nimetoka mbali, nimekuja huku mjini nikae ni enjoy au vipi bwana? Lakini siwezi kuja hapa tena nikakaa nikapata tabu. Eh? Na kwa nini mimi nipate tabu? Mimi bwana kuanzia ile asubuhi nimekaa nimetulia na kuvizia we labda kuamka utaamka, lakini wewe umejilaza tu. Baba, hii inaendea mchana. Mchana kabisa najua lishaanza kuwaka hilo, njaa inauma. Eh? Minyoo inasumbua. Inabidi ifanyike harakati yote watu tutetee tumbo, tutetee minyoo, minyoo inasumbua. Sasa kweli rafiki yangu, katika harakati za kutetea tumbo wewe umelala. Kwa nini unalala? Wewe mtoto wa kiume unakaa unalala, unalala ili iweje? Amka watu wajue kabisa wanafanya nini. Wewe unavolala unafikiria nini? Yaani unataka uwe watu, wewe si uzembe wewe. Yaani mtoto wa kiume kabisa unakaa unalala mpaka mchana.
Ah, blaza, hebu tufikie hatua tuheshimiane.
Mimi nakuheshimu ila huo uzembe huo.
Ah, yani tufikie hatua tuheshimiane. Wewe unanivunjia mimi heshima sasa.
Kivipi?
Yaani huwezi ukaniheshimu kwa staili kama hiyo. Umeona? Yaani unavyonionyesha hivi, utafikiri mimi ndo nimeandikiwa hivi vitu nivifanye. Wakati tunakaa mimi na wewe. Kwa hiyo kama tunakaa mimi na wewe, kuna muda unaona kabisa mwenzio.
Sasa nani mkubwa? Nani mkubwa?
Subiri kwanza, achana na ukubwa kwanza. Tunaenda kwenye yake.
Nani mkubwa? Twende kwanza. Nani mkubwa?
Mkubwa wewe.
Sasa ehe.
Ah, tunaenda kwenye yake. Sawa. Angalia na time, kuna muda mwenzio anachoka. Inabidi hivyo vitu unakuwa unavisaidia. Wewe unajua mimi nimelala nimechoka na nini? Ah, wewe kama ulikuwa una nguvu kazi mpaka kuja kuniamsha mimi, kwa nini usingefanya hii shughuli? Alafu ndo ungekuja ungeniamsha bwana mdogo wangu wewe.
Kevi. Kevi wewe tambua kabisa mimi ndo nimeanza kuliona hili jua ambalo wewe unaliita sunset au unaliita nanili kwa lugha zenu za kizungu. Mimi ndo nimeanza kutoka na mimi nimetoka, nimekuzidi wewe miaka 3. Bi mkubwa mwenyewe kabisa ananiambia huyu ni mdogo wako, wewe nimekulinda tangia upo hivi, tunakaa tunacheza pale, wewe unaenda unapigwa, mimi si ndo niliokuwa nakuja kukutetea. Alafu leo kweli mimi mtu mzima nikae hapa chini nikae najizalilisha kuosha vyombo kwa ajili ya wewe mtoto mdogo.
Ah. Ah.
Wewe si mtoto mdogo tu mmoja. Wewe ni mtoto, utabaki kuwa mtoto.
Acha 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 dharau bwana.
Ukae uoshe vyombo. Mimi njaa inaniuma. Au vipi bwana? Ipatikane msosi upikwe. Wewe unakuja kuniambia mimi nioshe vyombo? Kweli wewe wakuniambia mimi nioshe vyombo?
Labda sawa basi. Ah, labda nikuulize kitu.
Umenizidi ndevu tu, sio umri.
Ah, nikuulize sawa basi.
Sawa basi, nimekuzidi ndevu, ambayo ng'ombe hizo ndevu ana, mbuzi anazo na anatamba nazo na tunazo sana.
Ta mambo ya kishenzi hapa. Ndio nakwambia.
Wewe swala la kuniambia wewe umezaliwa, subiri.
Nani mkubwa? Nani mkubwa?
Wewe si umezaliwa umeliona jua? Mimi nimezaliwa nimeona kiza, ndo maana nalala. Sasa hapo kuna baa gani?
Kwa nini ulale wakati unajua kabisa huo ni ukosefu wa adabu?
Wewe si wa kwanza kuzaliwa, wewe si wa kwanza kuzaliwa mkubwa na teknolojia. Wewe umeshindwa nini kuviosha hivi vyombo?
Umeona unavyoita dharau?
Eh?
Yaani unapandisha sauti, hujui kabisa mimi ni kaka yako.
Ah, acha bwana mambo yako ya kinani nani bwana.
Kwa hiyo yani unataka kusema bi mkubwa ndo alivyokufunda wewe. Uongee na kaka zako hivyo, si ndio?
Basi sawa, sawa.
Upige kelele.
Mimi naosha hivi vyombo.
Ndio, osha vyombo, mi nataka chakula.
Mimi naviosha hivi vyombo. Sawa, mimi naosha hivi vyombo.
Nataka msosi.
Alafu wewe sasa katafute hiyo hela ya kula.
Aha.
Au wewe sasa ndio utoe hiyo hela ya kula sasa. Ili si tule.
Nini? Nini?
Yaani wewe sasa inabidi utoe hiyo hela tupike tule, mimi naosha hivi vyombo.
Aha. We Kevin.
Nini?
Acha dharau juu. Mimi ni kaka yako.
Dharau hivi.
Sawa? Na mtu mzima anasikia njaa. Sijui umenielewa?
Si ndo naosha vyombo?
Vyombo vichafu.
Sawa, naosha, wewe katafute.
Vyombo inabidi viwe visafi hapa.
Kanunue unga sasa. Kanunue unga, lete mboga, mimi nitapika. Wewe nenda kafanye hivyo vitu. Mimi naviosha.
Ah.
Usiwaze.
Leta hiyo hela. Leta hiyo hela mimi nikimbie chapu.
Hela gani sasa unataka hela gani?
Si ya chakula, hasa hela gani?
Chakula kipi? Ah, wewe osha vyombo. Shika hela ya chakula hii.
Na?
Wewe osha vyombo. Shika hela ya chakula.
Yaani ni mimi nioshe vyombo.
Osha vyombo.
Alafu
Lete hiyo.
yaani umesikia Kevi? Vyombo ni vichafu. Na mimi nataka kula. Au vipi? Kwa hiyo mimi ndo nioshe vyombo.
Hivi blaza, hivi una akili timamu? Eh? Wewe una akili timamu?
Kwa nini?
Mimi nataka nioshe vyombo. Wewe fanya basi mchakato, kanunue hivyo vitu tule sasa, tupike tule.
Mimi nanunuaje?
Wewe
Mimi hela sina.
mpaka unanichosha na koa.
Mimi nanunuaje?
Sasa hela huna, osha vyombo basi mimi nikastendie. Wewe osha vyombo, mimi naenda kununua vitu.
Wewe unanituma Kevi.
Sio nakutuma, hivi vitu tunashirikiana, tunakaa watu wawili. Au wewe una mwanamke mundani? Au mimi nina mwanamke mundani? Eh?
Kwa mimi ndo nakuwa kama mwanamke. Si ndio?
Wewe unawazaje?
Ah, hii si ndo kama mimi njaa nayo.
Una njaa una? Aosha vyombo, mimi nikafuate misosi. Kwa sababu mimi kila siku ndo natoa hela. Blaza, wewe kazi yako ni mdomo tu, maneno tu, vijembe. Nimechoka leo, nimelala, unatoka huko na mambo yako, unakuja unapayuka tu. Hujaosha vyombo, yaani unanifanya mimi kama mwanamke wako wewe umenioa sasa. Na unasahau kabisa kwamba mimi ndo nimekukaribisha hapa nyumbani. Wewe wa kwanza kuzaliwa lakini umechelewa kupata mafanikio. Mimi wa mwisho kuzaliwa na nimewahi kupata mafanikio. Mimi naye nani mkubwa hapa?
Yaani
Wewe mimi naye hapo nani mkubwa?
ukubwa wa hela zako, ukubwa wa hela zako usikae unanitishia mimi Kevi.
Acha utaila bwana wewe. Ah.
Kwa Kevi.
Huo ujinga bwana. Mimi kama vipi bwana, sikiliza bwana. Alafu kwanza nishakumbuka bwana. Mimi mwenzio maisha ya kugombana na mtu siyawezi. Na ndio maana hata sijai kukaa na mwanamke humu ndani kwa sababu unajijua mwenyewe mkorofi. Wewe cha kufanya bwana blaza wewe. Wewe shika hela tena. Hapa hamna kula, hamna nini. Shika hela. Shika hela. Hii hela hii. Hii hapa wewe unafika unapoenda. Sawa.
Wapi?
Wewe utajua unaenda wapi. Hiyo hela nenda nayo. Utumie kama nauli. Ibageni ufike wewe unapoenda. Ulipotoka kuja hapa ndio urudi.
Umechoka.
Mimi sijakuchoka wewe, maneno mengi.
Umechoka.
Yaani maneno mengi kwa sababu mwisho wa siku bi mkubwa anaanza akaja kuniona mimi mkorofi, kumbe wewe ndo mkorofi.
Na
Sasa unashinda nani?
unakuwa kama mshua. Unakuwa kama mshua unitake nyumbani kwake. Ndio.
Ah, hilo unawaza wewe.
Unakuwa kama mshua.
Mimi sio kwamba sikuhitaji. Mimi sitaki tu maneno. Sitaki tugombane.
Mimi hata kama nakaa hapa ndo kila siku nioshe vyombo. Oh, yaani mimi kila siku nikae naosha vyombo.
Ah, brother sio maneno.
Hata kama kweli nakaa, hata kama wewe ndo unaleta chakula kila siku, mimi ndo nioshe vyombo Kevi.
Ah, wewe nishaye kukwambia kuna siku oshe vyombo. Nishaye kukwambia hicho kitu. Mimi mbona vyote nafanya? Naosha vyombo, napika, blaza unakula na kuheshimisha hapo ujue.
Wewe umenichoka mimi, si ndio?
Ah, mimi sijakuchoka.
Na unakaa unaongea kwa nguvu Kevi, majirani wasikie wewe umenichoka mimi.
Mimi na nani kataka kuongea kwa nguvu? Mimi na nani kataka kuongea kwa nguvu?
Basi tusigombane, tusinini. Mimi naenda kula chips mayai narudi na
Uwezi ukala chips mayai. Yaani unapokula chips mayai ujue ndio tiketi. Hapa usirudi mzee.
upo serious na ule.
Lete hiyo. Lete hiyo.
Kevi.
Wewe tembea kwa mguu.
Au sawa. Sawa.
Wewe tembea kwa mguu.
Sawa,
Wewe tembea kwa mguu. Sawa nini?
Mi nitajua nafikaje. Sawa, haina shida.
Unafikaje wapi?
Haina, nipe hiyo.
Yeah?
Nipe, mi nitajua nafikaje.
Unasahau nguo, tena ukapange nguo.
Oh.
Eh, tena ukapange nguo. Unasahau nguo.
We Kevi upo serious? Mi ndugu yako.
Ah, wewe toka pange nguo. Blaza wewe blaza yangu sana.
Mi ndugu yako.
Sasa hapa ndo mimi nakuuliza sasa.
Vyombo, vyombo.
Mimi na nani mkubwa?
Ukubwa nini sasa? Hapo ndo tuulizane ukubwa nini?
Wewe si umeanza kuzaliwa wa mwisho wa mafanikio. Mimi wa mwisho kuzaliwa, wa kwanza mafanikio. Nani wa kwanza kuzaliwa?
Hiyo wewe inajulikana kabisa.
Basi mimi sikufukuzi tu, tukale story ndani. Njoo kutule story. Wewe una gubu sana.
Kwa msosi vipi? Na hasira za kizungu huyo.